Yes, kuna jambo nataka ku put clear and I want it to be loud and clear. Kitu ya kwanza, I made a statement about young boys who were stepping on our flag. Yani wanakanyaga flag ya Kenya, which is a symbol of our national unity. It brings us together. Ndio ilipiganiwa uhuru wetu. Every color in our flag has a very unique meaning. Our forefathers died fighting for our freedom. Lakini kuna wale wame misinterpret that message wakisema kwamba tumeingilia Wakenya wa Somali. Hapana, Wakenya wa Somali ni Wakenya, ni ndugu zetu. They are our brothers, kama Mkisii, kama Mkikuyu, kama Mluhya, kama Mkalenjin, they are Kenyans. Na hao wako na haki ya kama Mkenya wa kawaida kufanya biashara, kuishi Kenya. Kwa hivyo don't misinterpret it. Na watu msianze kuleta utofauti ya kwamba wao ndio wako na shida. Hapana, those are our brothers and we love them. Wale vijana ambao walitoka kwa ile nchi jirani ambao wanafanana nao vijana wetu, basi wacha nitumie hiyo ndio ikuwe inaeleweka. Ngozi ni the same but they are from our neighboring country, ndio walikanyaga flag na pia wakamisbehave. But I'm happy action has been taken against those young boys, and let there be no repeat of such an action. Let's just respect our flag. Let's respect the people of Kenya. All the people of Kenya, even the Kenya Somalis are people of Kenya. Let's not be divided on tribal lines, and let nobody disrespect our unity, our peace, our flag, and anything that brings Kenyans together. That's all I have to say for tonight. Na kwa wale ambao hawakuelewa, maybe nirudie kwa Kiswahili, ni kwamba kuna wengine wana misinterpret wakianza kusema kwani Kenyan Somali si wa Kenya. Hakuna mtu amesema wao si wa Kenya, ni ndugu zetu, ni wa Kenya na wako na haki kufanya biashara, kuishi kila mahali na kufanya kila kitu kulingana na sheria na katiba. Wale ambao tuliwazungumzia ni mandugu ambao walitoka wakakuja pale Nyayo Stadium kutoka nchi jirani, wakamisbehave, wakakanyaga national flag, na wengine wakamisbehave wakitaka kuonyesha madharau katika ile flag ya nchi yetu ambayo imetuleta pamoja, but tumewasamee na tumesema wacha to move together. All we call for is unity na umoja wa East Africa. Unity of East Africa must be embraced at all costs. Asanteni sana.